Kama jua linalochomoza alfajiri na kufukuza giza, shule ya Ibun Jazar inaangaza tena anga la elimu nchini Tanzania, ikithibitisha kuwa ushindi haubahatiki bali hujengwa kwa mikono ya bidii na moyo wa dhati. Matokeo ya kidato cha nne yanaonyesha hadithi hii kwa uwazi: Division 1 74 na Division 2 7, nambari zisizo za kawaida, bali ni alama ya kazi ya pamoja, maadili na malezi yenye dira. Mafanikio haya ni zao la udongo wenye rutuba wa upendo uliopaliliwa na mvua ya uchapakazi na kuangaziwa na jua la kujituma. Walimu wamekuwa taa zisizozimika gizani, wakiongoza wanafunzi njia ya maarifa, wakitoa mwanga pale giza la changamoto lilipokuwa kubwa. Wanafunzi kama ndege wakiruka juu ya ndoto zao, wameonyesha kuwa nidhamu, subira na juhudi zisizoyumba huzaa matokeo yasiyo na shaka. Wazazi kama nguzo za mawe wamehimiza kuunga mkono na kuhakikisha kila mwanafunzi anapata lishe ya akili na ya kiroho. Katika mafanikio haya makubwa, pongezi za dhati na za kipekee zimwendee mkurugenzi wa shule Sheikh Othman Ali Kaporo, ambaye kama nahodha hodari anayeongoza jahazi la elimu ameiongoza shule kwa hekima, uadilifu na maono makubwa. Uongozi wake umekuwa mzizi wa mti wa mafanikio, ukihakikisha kila tawi linapata lishe ya baraka, nidhamu na motisha. Pongezi zingine zimwendee mkuu wa shule pamoja na walimu wote ambao kwa bidii zisizoyumba, subira isiyo na kikomo na moyo wa kujituma wameunda mazingira ya malezi bora, wakifinyanga vipaji na kuamsha ndoto. Ibun Jazar imedhihirisha methali isemayo, asiyepanda hatavuna, kwa kupanda mbegu za upendo kwa moyo, kazi, maono na mwanga wa Qur'an. Hongera Ibun Jazar, mwanga wa elimu na chemichemi ya baraka. Kwa niaba ya mwandishi wa makala hii, mimi ni msomaji wako Hamza Shaban Lusambo. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.